Benki ya CRDB imetoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa taasisi ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kupitia bidhaa yake ya Malkia, akaunti ambayo inalenga moja kwa moja kumuinua mwanamke wa Kitanzania kiuchumi. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo wa taulo za kike 1500, mipira ya kutolea haja kubwa 1500 pamoja na makabati ya pembeni ya kitanda 20, naibu mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Esther Kitoka amesema benki yake inatambua mchango wa mwanamke katika kukuza uchumi wa nchi. Amesema kwa kutambua mchango na uwezo wa mwanamke kwenye jamii, ndio maana benki hiyo asilimia 40 ya wafanyakazi wake ni wanawake na asilimia 30 ya uongozi ndani ya benki hiyo umeshikwa na wanawake pia.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo benki imekuwa ikitambua umuhimu wa mwanamke na kutoa nafasi katika level mbalimbali za ajira na pia katika nafasi za uongozi.
Nani asiyejua upendo wa mama? Mama kile kidogo alichonacho atatumia na familia yake. Ndoto yake ni kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa na maendeleo, inakuwa salama na inasonga mbele. Ndio maana tunamwenzi sana mwanamke.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa utawala wa taasisi ya Ocean Road Beatrice Erasto amesema zaidi ya asilimia 50 ya wagonjwa wanaolazwa katika hospitali hiyo ni wanawake, huku asilimia 40 ya wagonjwa wote ndani ya hospitali hiyo ni wanawake wanaoumwa saratani ya shingo ya kizazi na asilimia 10 ya wagonjwa wote ndani ya hospitali hiyo ni wanawake wanaoumwa saratani ya matiti.
Tunawashukuru wanawake wa CRDB ambao mliwaza hichi kitu kwamba katika siku ya wanawake muweze kuigusa taasisi ya saratani ya Ocean Road, na kweli mmeigusa, na kama nilivyosema asilimia kubwa ya wagonjwa wetu ni wanawake, lakini pia kwa mahitaji ambayo mmeona kwamba haya yanakwenda moja kwa moja kwa hawa wagonjwa. Tunawashukuru sana. Kama nilivyosema, changamoto ni nyingi na tunaendelea kuwaomba wadau wengine kama nyinyi ambavyo mnakuwa mna bajeti ya kusaidia, tuendelee kuomba wadau wengine tuweze kushirikiana kuweza kutatua mzigo huu wa saratani.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.